Duniani umetuweka Mungu tukuabudu kama neno lako lilivyosema, umetuumba ili tukuabudu. Tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mema. Mungu, tunaomba neema yako, tunaomba na rehema zako kwa uweza wako Baba, utuponye na kututakasa jioni ya leo tunapoanza Mungu ibada yetu, takasa mioyo yetu, turehemu Bwana na mawazo yetu, ponye na kutusamehe na dhambi na uovu na kila kisichofaa kwa maneno na matendo. Naomba rehema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu tunaomba ututakase Mungu wetu, amen. Twende tukaimbe siku ya mbingu kujawa na sifa. 94. Tenzi namba 94, siku ya mbingu kujawa na sifa. Siku ya mbingu kujawa na sifa, dhambi zilizidi duniani, Yesu akaja azaliwe mtu, awe na watu ulimwenguni. Ale na alinifia, ameondoa na dhambi zangu, alifufuka nipewe haki, yu aja tena Mwokozi wangu. Na siku moja walikwenda naye, wakamkaza msalabani. Aliumia, aliaibishwa, ili atuokoe dhambini. Ale na alinifia, ameondoa na dhambi zangu, alifufuka nipewe haki, yuaja tena Mwokozi wangu. Siku hiyo wakamlaza chini, kaburini alipumzika. Matumaini yetu wenye dhambi ni Mwokozi, kwake twaokoka. Ale alinifia, ameondoa na dhambi zangu, alifufuka nipewe haki, yuaja tena Mwokozi wangu. Kaburi kashindwa kumshika, jiwe likatoka mlangoni. Alifufuka kwa kushinda kwake, naye yuko milele mbinguni. Ale
Alinipenda, alinifia.
Bwana Yesu toa na dhambi zangu, alifufuka nipewe haki, yuaja tena Mwokozi wangu. Siku moja atatujia tena, utukufu Wake tutauona, atawaleta na wapenzi wetu. Mwokozi wangu tutaona ali
Alinipenda, alinifia,
Bwana Yesu
ameondoa na dhambi zangu.
Alifufuka nipewe haki, yu aja tena Mwokozi wangu. Basi funika macho niombe kwa neno. Baba, ni muda wa kulisikia neno lako. Tunaomba Baba, rehema zako utufungue ufahamu wa kulisikia na kulijua, kama ulivyosema, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tunaomba Baba, kusikia kwa neno la Kristo kutufungue utu wetu wa ndani na kutubadilisha Baba, tukaelewe ukweli wako na kuzidi Baba kutupa ujasiri na nguvu itokayo kwako Baba, hata tunaposogea mbele zako Mungu, utujalie mfalme wetu kupata neema ya kukusogezea maombi yetu na dua na sala, ili tusikie Baba na kweli yako katika maombi kupitia jina la Yesu. Baba, tunajikabidhi kwako, amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Nchi yetu ya Tanzania kama Mungu anavyoendelea kutukumbusha na kutupa taarifa kwa habari ya tukio hilo, kwenye maombi yangu ya mkesha wa kuamkia leo, nilikuwa naendelea na maombi. Kuna sehemu nilifika katika kuomba, kaona yale maombi yamebadilika, maombi yakabadilika kawa ya sasa ni ya mauguo, yaani maombi ya kilio na machozi. Kagundua hii nchi ina shida. Kuna kitu kinakuja sio kizuri. Yaani akabadilika, sio ya kujieleza sasa, bali ile nguvu ya Roho Mtakatifu Inaniuguza, yaani inanifanya nakuwa na maombi ya kilio cha ndani sana. Nikaikumbuka ile hali wakati nimerudi kutoka Dodoma kupeleka ujumbe kwa aliyekuwa kiongozi wa nchi wa mwaka ule 2021, ilikuwa ni mwezi wa pili. Nilikaa kule siku 8, siku ya 9 nilirudi. Nilipofika huko nilikaa kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Katika ulimwengu wa roho nilikiona kilio kama hicho, na baada ya kuona tukio fulani ambalo Bwana alikuwa alinionyesha, na kilio kile kinafanana na nilichokiona jana. Na kilio kile cha kwanza kilihusu nchi ya Tanzania. Bendera ilikuwa ya taifa, kuna Tanzania, Tanzania kuna. Sasa akiwa nalia, yaani inaonyesha msiba. Kama Mungu anavyotupa taarifa, wapendwa, mbele yetu hakuko salama. Yaani mbele yetu kwenye nchi ya Tanzania tunapoelekea huku si salama. Kwa kama ni muombaji zama, na katika kila jambo ambalo Mungu atakuwa akisema na wewe, jitahidi kuwa mwaminifu, usiwe mzubavu wala usiwe mlegevu, kwa sababu nafasi ndogo ya ulegevu inaweza kugharimu kitu cha thamani kubwa ambacho huwezi kukipata. Kanisa, Bwana asifiwe. Unajua huyu mwanadamu akiwa kwenye mwili huu anajiona kama amemaliza, yaani anaona kama kila kitu anaweza, lakini nataka nikwambie mwili umejaa uongo sana. Yaani mwili ni muongo. Ndio maana mwili na roho havikubaliani. Yaani nia ya mwili ni kitu kingine na nia ya roho ni kitu kingine. Kwa hiyo jitahidi kuulazimisha mwili uyafanye mapenzi ya Roho wa Kristo. Mwili huu tulionao, jitahidi kuulazimisha ufanye mapenzi ya Kristo, na jitahidi kuuzuia mambo ya uovyo ovyo, kiburi, ubishi, dharau, kuiga mambo yasiyofaa. Jitahidi kujizuia. Kwa sababu Mungu lugha yake yeye akiongea, hujua ameongea. Yaani lugha ya Mungu ni ya uumbaji. Kanisa, unanielewa? Lugha ya Mungu ni ya uumbaji. Yaani Mungu anachotamka, anatamka yeye cha kwake. Hatamki eti kwa sababu mtu fulani amemsikia, wala ndio lugha yake alivyo. Yaani akitamka kaumba. Umepishana naye, wewe ndio umepata hasara. Kwa hiyo niliugua sana maombi ya mkesha wa kuamkia leo. Niliugua sana rohoni. Na yalikuwa maombi ya kilio. Yaani ya kutetemeka na machozi ya kutosha. Nikagundua tunakoelekea ni kubaya. Yaani ni kubaya kweli kweli. Yaani tunapoelekea sio mahali pa kawaida. Jitahidi katika eneo lako.
Jitahidi katika eneo lako, wale ulionao unaofikiria una uwezo wa kuwasaidia, jitahidi sema nao. Kama ni watoto sema nao, kama ni wajukuu sema nao, kama ni ndugu sema nao. Unaoona una uwezo wa kusema nao, jitahidi. Lakini na wewe mwenyewe aloji ujikane kweli kweli. Mahali tunakoelekea si salama, nakupa taarifa. Na nakumbuka baada ya kuona kile kilio kinachofanana cha kuamkia leo, nilisikia matangazo mawili tu. Yaani tangazo la kwanza ni kufunguliwa kwa Mbezi Terminal. Tangazo la pili, taifa lipo kwenye kilio. Yaani tayari Mungu ameshafanya. Sasa hatujui upande wa nyakati zetu na hili linalokuja ni la mtindo gani. Kwa hiyo maombi yako, omba kwa kumaanisha, omba kwa kutaka msaada. Roho Mtakatifu hawezi kuonyesha kilio na machozi kama hakipo. Huwezi kulia kwa Roho Mtakatifu kama hakuna tukio mbele. Utalia, lakini mbele yako ndo kuna kitu, ndio utaambiwa ulikuwa unalilia hiki hapa. Alafu saa ya tukio sio ya kilio, sio ya maombi, huwezi kuomba, huwezi kulia. Ni saa mbaya kwelikweli. Kwa ukiona Mungu anatujulisha hivi, maana yake anasema tuzame, tumaanishe, tuwe watu wa roho sana na watafakari. Usiuachie mwili ovyo ovyo, unajilegeza legeza tu ovyo ovyo. Alafu yale maombi ambayo yanadharaulikaga yale ndio yanakuwaga na kitu yale. Mungu amejificha kweli bwana. Yaani Mungu wa ajabu. Uliye na masikio sikia hicho kitu, na Bwana akusaidie. Tuingie kwenye somo la jioni ya leo ili tupate kuomba. Tuangalie neno la Mungu linalosema Mungu alivichagua vitu ambavyo haviko. Mungu alivichagua vitu ambavyo haviko. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 26 hadi 28. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 26 hadi 28. Maandiko yanasema hivi: maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili Aviaibishe vyenye nguvu. 28. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Katika mtazamo wa Mungu na wanadamu ni mashariki na magharibi. Mungu anavyotaka yeye na tunavyotaka sisi tofauti kabisa. Yaani Mungu hajawaita wasomi wa dunia, ndio wanaitwa wenye hekima mwilini. Alafu Mungu kitu kingine ambacho pia na chenyewe kakifanya, Mungu hajawaita wenye vyeo. Yaani hawa wote wasomi wa dunia na wenye vyeo wa dunia ni washirika, yaani ni watu ambao wakiingia kanisani, yaani wawe watoto wadogo, wakubali kujifunza. Sasa cheo na hekima au usomi ikiingia mahali kama hapa, kwanza inajiona sio mahali pa hadhi yake. Ona matendo haya ajabu. Msomi anaangalia akiingia kwenye kanisa akute kuna wasomi wenzake. Mwenye cheo akiingia kwenye kanisa anataka akute wenye cheo wenzake wako pale. Sasa Mungu hakuwaita hao. Na kinachowafanya washindwe kuitwa, wanataka hizo heshima walizonazo duniani wanataka wazilete na kwenye nyumba ya Mungu. Sasa Mungu hayuko hivyo. Kanisa, Bwana asifiwe. Na ndio maana watu wasipomjua Mungu, kanisa lisipomjua Mungu ni nani, unajua hata marembo ni ya duniani tu. Ujue waliokoka hawana urembo. Halo, waliokoka hawana urembo. Sasa mwanadamu akiyajua mambo ya urembo, utaona anaanza kuingiza kanisani taratibu. Mara anakuja kama ni mwanamke, blausi kashona na mkono mmoja, yaani huku hakuna mkono, bega liko wazi, alafu ndio yana kiherehere cha kuja kucheza hapa madhabahuni. Mwili una shida, una tatizo kweli kweli. Sasa hao wote Mungu hahitaji mambo haya mwilini, lakini sasa Mungu aliyachagua mambo Mungu ndo alifanyaje? Akavichagua. Ambayo dunia hii inaita hayo mambo ya kipumbavu hayo, ili awabadilishe wenye hekima. Yaani alifanya hivyo Mungu kuyachagua mambo mapumbavu ya dunia ili ayabadilishe, kwamba yale ya duniani yanayojifanya ana hekima, huyu ambaye kule anaonekana mpumbavu awe na hekima kwa Mungu, ili abadilishe kule. Hakuna eneo ambalo wanavutana wanadamu kama hilo. Na ndio katika eneo ambalo linasumbuka sana kanisa ni hilo pia, kwa sababu mtu baada ya kuokolewa na kupewa maarifa na hekima ya huku anataka kaitumie kule. Kumbe Mungu hataki hekima yake ikatumike kule, hataka itumike kwake. Bwana asifiwe. Ili yule wa kule aje kwa Mungu aione hekima ya Mungu ndani ya Mungu, sio nje. Lakini tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa na vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Sasa hapa ndio pana shida, na kwenye nchi ya Tanzania wasichokielewa, Mungu akifika mahali kutaka kubatilisha vilivyoko aviweke vile ambavyo haviko. Ni tatizo kubwa. Manake pangwa pangwa yake itakuwa ya ajabu sana. Yaani pangwa pangwa yake itakuwa ya ajabu sana. Na huu ndio ukweli wenyewe, kwamba alipofikia ni mahali pa kuvibadilisha vilivyoko ili aviweke vile ambavyo haviko. Kwenye hili eneo na amefanya baadhi ya maeneo, amefanya mwanadamu akipewa nafasi asipomjua Mungu anataka yeye ndo awe Mungu, yaani aabudiwe. Na hicho kitu ndicho kilichomgharimu hata shetani. Lusifa alipopewa pale mbinguni nafasi ya kuwafanya malaika wamwabudu Mungu, baadaye zile sifa akataka ziende kwake wamwabudu yeye. Inaitwa roho ya kujiinua. Watu wengi hawajui shetani aliangushwa na roho gani. Imeandikwa kwenye Biblia kabisa, nitajiinua, nitajiinua, nitaenda kukaa juu ya mawingu, nitajiinua. Sasa hiyo roho ya kujiinua ipo sana kwa mwanadamu anapopata nafasi, roho ya kujiinua huwa inakuja. Mbona wewe unaweza? Mbona kila kitu wanakubali tu, fanya hivi na hivi. Ile roho nayo ni mbaya.
Ni mbaya kweli kweli, roho ya kujiinua. Sasa unakuta katika maeneo ambayo wale wafalme wa zamani walikuwa na namna hiyo, na hata shetani mwenyewe Mungu alimwambia nitakushusha mpaka kuzimu, mpaka chini ya nchi. Yeye alipanga kujiinua, lakini mpango wa Mungu ulikuwa ni kumshusha. Sasa hili hapa ndio lipo kwenye mchakato wa Tanzania, nchi yetu. Na wewe unafikiri alishushwa bure? Shetani hakushushwa duniani, hakushushwa chini ya dunia bure, yaani huko shimoni, kutoka mbinguni alikokuwa anaishi, alishushwa kwa kipigo. Yaani kwanza kilikuwa kipigo, yaani alitandikwa vizuri na wenzake aliowalisha, na kwa mbinguni kutokea vita. Sasa taifa lolote na utawala wote wa dunia hii, ikitokea hali kama hiyo, kuwa wamechochewa na Mungu, mioyo ya wale watu imeinuka upande mwingine kwamba hawajali Mungu wala aliyewaumba. Ikija kutokea hukumu, awe yaani ikija kutokea hukumu, acha bwana, acha kabisa. Ukiangalia hata hili bara la Afrika hili, si wanaonekana hapa hapa katikati, si miaka inaonekana watu ndugu zetu wengi walikuwa watumwa, lakini ukitulia kwenye mwongozo wa Mungu, Mungu hakuna bara aliyoliumba aliyoliweka kwenye hii dunia kwamba eti huyu awe mtumwa wa huyu. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwani malkia wa Sheba alikuwa ametoka wapi? Malkia wa Kushi, Sheba, si Ethiopia? Sulemani alikuwa ni mtumwa wa nani? Malkia atakuwa mtumwa? Si Afrika hii? Kwa nini baadaye Waafrika wanafungwa na minyororo wanapelekwa Ulaya? Ndio wamesambaa Marekani, kuna mablaki Amerika wale hawajazaliwa pale wale pale, sio kwao. Kuna Wagogo, kuna Wahehe, kuna Wazigua, kuna Wasambaa, kuna Waha, kuna Wapemba mule mule kwenye ile Black America mule kuna Wazambia, Wazimbabwe, Wabotswana, wa Malawi, wa Kenya. Lakini kitu gani kiliwapeleka kule? Na wakati walikuwa na nchi yao, walikuwa na nchi zao. Ina maana hii namna Mungu anayoitumiaga ambayo tukisoma kwenye Biblia hadi Wayahudi wenyewe waliwahi kupita kwa vipindi vingi tu wakimuasi Mungu aliyewaumba. Mungu akituma watumishi wake wakawaambia waachane zile njia, wakikaidi, Mungu anafanya la kwake, na akifanya la kwake hey. Mfalme anaenda kuwa usiboi. Halo, mfalme anaenda kwa nani? Houseboy. Anakatia ng'ombe majani, mfalme tena kwa boko, anaosha vyombo, anafua nguo. Mtu aliyekuwa anafuliwa Hajui kupika, atapika atake sitaki. Tena anaenda kumpikia mtu ambaye hata sio mfalme, anaenda kupikia watu wa kawaida, na mateso makubwa na kazi ngumu. Afrika walikuwa wanatobolewa miguuni, fungwa mnyororo. Tatizo kubwa ni haya mambo haya ambayo tunayaongelea hapa Tanzania. Hawaelewi Watanzania wenzetu, hawasikii. Yaani kana kwamba wanavyoona miti, milima, mabarabara hayo, magari, wanaona jua, wanaona wameshafika, kumbe sio. Mwenye kuviumba hivyo vyote akibadilika, yani dakika mbili, yana panakuwa pengine. Na hakuna mbadala wa Tanzania, haipo. Kanisa, unanisikia? Hakuna mbadala wa Tanzania. Na ndio maana akitangaza kuwaua watu wakaidi wanakufa kweli, na ameisha waua kwa kiburi na hiyo mioyo ya kujiinua. Nina uzima, nina afya, mimi na cheo, ni msomi. We mwenyewe hana usomi, mwenye kuiumba dunia hana sijui cheo, haangaliagi hayo. Yeye anaangalia neno lake tu, umelisikia na umelikaidi. Na moja ya kitu ambacho wanadamu hawakijui, sijui hata waliookoka kama wanakielewa, popote Mungu atakapotuma neno lake, popote kwenye ufalme, kwa mtu, kwa taifa, akilituma neno lake, yule mhubiri na mtumishi akilifikisha, au nabii akilifikisha lile neno, ujue amekuja mwenyewe. Haleluya! Watu waelewaki kabisa. Anapokuja kulitolea hukumu, yani kifano, anapokuja kuihukumu Tanzania kwa yale ambayo anasema itubu na haitaki, anapokuja kuhukumu, yani anahukumu, hahukumu kana kwamba walisikia watu fulani tu, anahukumu kana kwamba walisikia wote. Waliokubali anawaponya, waliokaidi wote anawaangamiza wote. Yaani yeye Mungu neno lake likishatoka kwenye kinywa chake likiwafikia wale wawili watatu, yeye amemaliza. Kanisa, unanielewa ninavyoongea? Kwa hiyo ndio maana anaitwa Mungu wa kutisha na wa kuogofya, kwamba yeye alichosema ndicho anachokitenda, anachokitekeleza. Hafati mawazo ya mtu, hafati imani ya mtu, hafati dini ya mtu na mtazamo wake, analifuata neno lake alilolisema basi. Kwa kukiwa hivi kumetulia, Watanzania wanajiona wako salama. Hamna usalama. Usalama hapo haupo. Hii nchi ili neno la mstari wa 28 anasema tena, Mungu Alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Ni Tanzania. La wamesikia, la hawajasikia, yani likishasemwa ndio tayari. Kwa nini unafikiri Nuhu alikuwa anatumia muda gani? Si maneno kama haya. Kaingie kwenye safina wewe mwewe. Si vilivyodharauliwa? Kwani Nuhu alikuwa anaonekana ana heshima? Si wangejazana kwenye safina? Wewe huna hela. Umechanganyikiwa wewe. Maneno gani unaleta? Mtu mmoja asubuhi hapa ananiambia, mchungaji, vipi sasa umfuate sasa kiongozi umwambie haya mambo hizi kama wewe. Kanituma nani? Nani aliyonituma? Nilitumwa mwanzo, sasa hivi sijatumwa. Sasa hivi nimeambiwa nitangaze. Unajuaje kama ameshawatuma wakadharauliwa? Kwani unafikiri hata waliokufa Mungu hakutuma watu? Kwani alimtuma Yohana peke yake? Walitumwa wengi tu, hadi wanawake walitumwa. Mpaka wamama walitumwa. Najaga mimi na nyama bwana. Mimi na cheo. Nikipita mkoa wote unatetemeka. Unafikiri na Mungu ndo atatetemeka? Ni sawa. Kwa hiyo kama anavibatilisha vile vilivyoko ili avilete vile ambavyo haviko, hilo ni fumbo la yeye mwenyewe, na ameisha sema yaliyofichwa ni ya kwangu, yaliyofunuliwa ni yenu na watoto zenu. Tanzania kinachoenda kutokea. Yeremia 23 mstari wa 5 na 6. Kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema hivi: tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu ya haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili: Bwana ni haki yetu. Tamko hili Bwana analinenea taifa la Tanzania. Maneno haya Mungu analisemesha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ni utawala unasemeshwa kwamba kinachokuja ni kitu hiki, hiki ndio kinakuja. Kwa sababu Mungu aumbe vyote alafu ka taifa kamoja kamchezee kafanye kanapotaka kenyewe. Kulikuwa kuna mitaifa zamani mikubwa inaitwa Babeli. Leo ukienda kuangalia Babeli ilivyo, Na machozi. Kulikuwa kuna taifa kubwa lilikuwa linaitwa Misri. Nenda kaliangalie sasa, liko vibaya. Na maeneo na maeneo na mataifa na mataifa yalikuwa na nguvu, lakini yalipoingia mahali ambako Mungu hakutaka, alivyogeuza kilitokea kitu kingine. Twende Yeremia 33 mstari wa 16 hadi 18. 16 18, 33 Yeremia. Katika siku zile Yuda ataokolewa na Yerusalemu atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. 17. Maana Bwana asema hivi, Daudi hatakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha nyumba ya Israeli, wala kuhani Walawi hawatakosa kuwa na mtu wa kusimama mbele zangu na kutoa sadaka za kuteketezwa na kufukiza matoleo na kufanya dhabihu daima. Sasa sikiliza, huyu Daudi anayesemwa hapa ni mtawala. Kanisa, Bwana asifiwe. Huyu Daudi anayeambiwa kwenye 17, maana Bwana asema hivi, Daudi hatakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha nyumba ya Israeli. Sasa pale Israeli weka Tanzania. Utasema mchungaji unapindua nchi. Sio mimi. Mimi sipindui. Mimi nahubiri neno. Halo. Hey. Mimi nikipewa natamka. Nikilizuia kake liniumize. Na kuletea vile vile. Kwa huyu ambaye anasema hata kosa, kwa sababu Daudi alitembea pamoja na Mungu. Sasa mtu yani katika uongozi kwenye kiti cha utawala anayotakiwa ni mfano wa Daudi. Anayetakiwa ni nani? Mfano wa Daudi. Maana yake ni amchae. Mbegu ya Daudi ndio inayotafutwa. Mimi sijui yuko wapi, sijui, sijaambiwa. Kanisa, Bwana asifiwe. Hey, sijaambiwa kwamba fulani ndio atakuja kuwa haleluya kwenye kiti. Sijaambiwa. Nimeambiwa niongee haya. Kwamba hata kosa atakaa. Hapo akasema na makuhani na Walawi, manake watu wake wale waiongozayo nchi katika kweli, yani watumishi wanaohubiri neno la kweli la Mungu, na wao wanaambiwa hawatakosa kuwa na mtu wa kusimama mbele zangu. Yaani kwenye hili neno tayari mfumo wa Mungu ni wa kuipindua hii nchi na kuifanya anavyotaka yeye. Yaani kwenye maneno kama haya, yaani itakiwa kama bunge livunjwe, sijui waziri futa wote, si nini, maombolezo yani ambayo sio ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kinachokuja ni nani anakuhakikishia utakuwa salama? Ndio maana wenzetu pale Ninawi waliposikia habari kama hizi walivua mpaka mavazi, walivaa magunia, na wakuu Yaani na viongozi, mawaziri akina nani, si wakuu wa mikoa, piga magunia, fungia mpaka na wanyama na kuku nao, marufuku kula, mlilie Mungu. Kuku kweku kweku hakuna, tulia na wewe uombe. Lakini na watawala walivaa magunia kwa kujinyenyekeza kwa Mungu, na Mungu alisikia maombi yale, wakaiponya nchi yao. Sasa leo ni zamu ya taifa la Tanzania. Kanisa upo? Ni zamu yetu. Kinachokwenda kutupata mimi sipati picha. Anajua yeye mwenyewe Mungu kwenye picha yake, ila kinachokwenda kutokea sio kitu cha kawaida. Na wewe usiwe mtu wa mizaa. Uomboleze na ulie, ulilie hilo jambo kwamba Mungu akusaidie, kwa sababu wakati kama huo yeye mwenyewe Mungu ndiye anajua kitafanyika kitu gani. Lakini kama nilivyokuambia, roho ya kujiinua iliyomfanya shetani akaangushwa mpaka kuzimu ndio inaolitesa pia na Tanzania. Roho ya kujiinua, yaani kuona si mzima, unakula kuku, unakula mayai, unakula nyama ya ng'ombe, unakula nguruwe, unakula ya mbuzi, unapanda ndege, unapanda chochote magari, unapanda, unajiona uko salama, unapanda meli, unaongea mzima. Kumbe ukisikia maonyo na ole, ulitakiwa uogope na kutetemeka na kuingia kwenye maombi ya kilio na maombolezo, kwa sababu kinachokuja kukupata hakuna wa kukusaidia, hakuna. Mkutano tu ule wa Musa walipomdharau Mungu kwa njia ya Musa, akina Kora, Abiramu na Dathani na wafuasi wao, ardhi ilipasuka ikawameza wakiwa hai na wake zao na watoto wao na vitu vyao walivyokuwa navyo, iliwameza. Kwamba Mungu akikasirika sio mwanadamu, yeye anatumia mazingira yoyote. Ana silaha nyingi kwenye gara zake nyingi. Ardhi hii ni silaha ya Mungu, upepo huu silaha ya Mungu, jua hilo ni silaha ya Mungu. Unafikiri jua akiamua kulishusha hiyo jua usilione hivi, liko mbali kweli kweli. Akiamua Mungu kulishusha hilo, Dar es Salaam tu tulikotoka pale, jasho lake sio la kawaida, sio la kawaida. Mara nyingi watu chai wananywaga nje, haunywi ndani, unatoka jasho. Na hapo sentigredi wanasema nyuzi joto 32 tu, 32 tu hapo Dar es Salaam hapo, lakini chai unywe ndani. Yaani ni kuloa jasho, ni joto. Sasa kama hiyo nyuzi joto 32, unaonaje ikifika 200? Patakuwa na mtu pale Dar es Salaam. Ikifika 200 manake ile ardhi ukitupia kijiwe chini nga ardhi itakuwa inawaka. Kanisa, unanielewa? Maji ya bahari yatakuwa yani yamechemka yenyewe, yametokota. Kuna mtu atakayekaa? Haya, ile bahari ni silaha ya Mungu kubwa sana. Yaani yale maji Mungu anaweza kuyapandisha zaidi ya mlima Kilimanjaro, alafu yakawa na nguvu, yanabeba chochote. Yaani yanatoka Dar es Salaam yanaenda mpaka mwisho wa nchi kule, kwa wenzetu wa Safa kule na Wanyakyusa. Yakifika pale mpakani Tunduma, yanaelekea hivi kwa kina Wahau. Si silaha ya kitoto. Upepo wenyewe huu tunaopumua tunaona mzuri huu wenyewe, akiamua kuugeuza iwe silaha, hakuna kitu kinaishi. Magari vyote, michuma zote zinakuwa karatasi, hakuna kitu kitaishi. Miti inang'oka, milima hii inasambaratika yenyewe. Alafu upepo unasikia una sauti, yaani upepo huko huko Mbeya sauti yake unaisikia, yaani unasikia sauti ya kitu cha ajabu, muungurumo wa ajabu, mawe yanapasuka, magari likichotwa gari likapelekwa juu, yaani linafinywa finywa. Unaambiwa njoo tuombe Tanzania, tutubu kwa Yesu. Ah, hiyo sio dini yangu. Ah. Alihangaika Nuhu. Nuhu alihangaika kuwaambia watu, jamani, tuingie kwenye safina, una hela wewe eh. Kwa hiyo Mungu silaha zake zipo nyingi. Tanzania tuna volkano iko pale pale Moshi pale, pana volkano pale. Ile volkano ile akiamua mwenyewe kuitumia inakula mpaka ardhi, inakula mpaka ardhi, anaitembeza tu, yaani ile chuma kinaiuka, hakuna kitu ambacho kiiuki ni ile volkano. Tunayo mlima Kilimanjaro, tunayo. Wapendwa, haya maombi ya nchi ya Tanzania tusichukue kawaida. Usiangalie eti kwa sababu huoni viongozi. Hata wakati wa Yesu viongozi walimpinga, walimpuuza Yesu, walimdharau, lakini kilichowakuta ni kibaya. Kilichowakuta ni kibaya kweli kweli. Yale yote aliyoyasema Yesu yalitimia, na yote aliyoyasema Yesu kwenye taifa ya Tanzania yameshaanza kutimia, sio yatatimia, yameshaanza. Manake tuko ndani ya adhabu, hatuko nje, tuko ndani ya muda wa adhabu. Ndio maana watu wetu wamesha kufa, na watoto na wamama na wababa wameshaangamia hapa Tanzania. Bado tunajiona tuko salama. Usalama unatoka kwa nani? Tubadilishe mioyo yetu, tumwogope Mungu, tumheshimu, tumuombe kwa unyenyekevu, kwa moyo wa kunyenyekea na kupondeka, atuhurumie, atusamehe katika hili badiliko analolifanya yeye. Nani atakaye kuwepo?
Lile ambalo amekusudia lazima litokee, ili Watanzania wajue Yesu ndiye Bwana wa Tanzania na ndio mwenye mali ya Tanzania. Kanisa, unanielewa? Anakwenda kutenda ili Watanzania wajue mwenye mali inayo hii inaitwa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ili wajue. Na atakapoanzisha kitu kingine, wale watakaopewa neema lazima watashikamana naye, maana hakuna atakayeachiwa. Hakuna atakayeachiwa aendelee kuabudu vinyago wakati wenzake wameshaungua na kuangamia. Hakuna atakayeachiwa. Nani atakayepona? Haya maombi ndio yanaamua. Kanisa, unanisikia? Kanisa, unanielewa? Haya maombi ndio maamuzi ya tunakoelekea. Ndio maana ujiombee kwa kina na kwa kumaanisha, na ujitahidi kujitenga na mambo machafu na yasiyofaa, kwa sababu saa ya tukio hakuna ajuaye, ni Bwana Mwokozi wetu peke yake. Kwa hiyo ndio wa kumwomba, wa kujieleza kwake kwa undani na kwa kumaanisha, yaani na kwa kulia na kwa machozi. Tuko kwenye muda wa adhabu. Tusimame. Peleleza ndani yangu iwe safi
Iwe safi
kwangu kama kwako Mungu, ili pia ili pia kwangu kama kwako Mungu, ili pia peleleza, peleleza moyo wangu, unifunulie
nifunulie yaliyomo ndani yangu,
yaliyomo naamini
niyajue,
ya
niyajue,
yaliyomo ndani yangu, naamini ya.
niyajue.
Mwanadamu, tafakari njia zako za moyo wako na matendo na mawazo yako na maneno yako unapoenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nifunulie yaliyomo ndani yako. Usije kaa huko hapa unafikiri tunaombea hapa kupata mke, kupata shamba na nyumba na gari. Hatuna maombi hayo. Linalokuja mbele yetu si jambo la kawaida. Kwa hiyo maneno hayo ya tenzi ya kufanya tunapoingia kwenye maombi, hebu upeleleze, mwambie Bwana, kitu gani kinanifanya mimi nakuwa kikwazo mbele yako? Na kwa kadiri Mungu anavyokutumia, tuingie kwenye maombi kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, hujatuzuia kujua Tanzania inakwenda wapi. Umetujulisha Kuwa Tanzania inaelekea wapi na inakoelekea si salama, kwa sababu ya kiburi, ukaidi, ubishi na moyo wa kujiinua, kwa sababu wanadamu umewapa uzima, uzima wao umekuwa sababu ya kukuasi na kufanya yasiyowapasa. Wameacha maagizo yako, wanafanya maagizo ya miungu mingine. Umetufunulia Mungu, tumejua hayo na tumetambua hasira yako. Unatumia silaha unayoitaka wewe, kama ulivyotumia wakati wa Musa. Silaha ya ardhi ilipasuka ikawameza Kora, Dathani, Abiramu na watoto wao na wake zao na vyote walivyokuwa navyo, waliangamia kwa sababu ya ukaidi na kiburi na moyo wa uasi walipomwasi mtumishi wako Musa. Maana waliambiwa waachane na msimamo wao, wakakataa, wakamdharau mtumishi wako. Kilichowapata ni kibaya. Leo ni zamu yetu Tanzania. Ukaidi umekuwa mwingi, umewatumia watumishi wako mbalimbali, wameiambia Tanzania itubu, wanaomba milimani, mabondeni, kwenye nyumba za sala, bado wameng'ang'ania miungu yao, wameng'ang'ania na sanamu zao na uchawi wao na uzinzi wao. Baba,
Bila wewe si
hasira yako imewaka na tayari tuko ndani ya hasira yako, tuko ndani ya majira ya hasira yako Mungu. Wewe siye mwanadamu, na neno lako ukisema hakuna wa kupinga. Ukisema maombolezo, maana yake ni nchi yote iomboleze, watu wote waomboleze. Umesema wewe ni Mungu mwenye haki, utapatiliza uovu wa kila moyo na nafsi ya ukaidi na kiburi na kila kisichofaa mbele zako kinakwenda kupata malipo ya uasi, malipo ya matunda yake, malipo ya matendo inaenda kupata Tanzania. Na tayari umeshatoa agizo kwamba ubadiliki, lazima iwe, lazima litokee, lazima liwe. Wewe ni Mungu usiyebadilika, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Kila taifa lililopingana na neno lako uliliangamiza. Kila utawala uliopingana na kweli yako uliuangamiza, ukautosha katika uso wa dunia. Sasa ni zamu ya Tanzania, ni zamu ya nchi yetu, ni zamu yetu. Tumefikwa na muda wa hukumu yako Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Watanzania wengi wamejaa viburi, wanasema subiri tuone, kama wakati wa mtumishi wako Nuhu walipogoma kuingia kwenye safina, ulifanya kazi yako na wakaona. Ndivyo wanavyotaka kuona unachokileta Tanzania ni cha namna gani. Bado hayo mafuriko hawajaona bado, bado hiyo milima hawajaona bado, Hawajaona bado Mungu hasira yako, hawajakuelewa, wanaona ni kitu kingine, bado hawajakuona kuwa ni wewe, hawajajua kuwa umekasirika, hawajajua Yesu kuwa ndio mwenye mali ya Tanzania ni wewe, bado hawajakuona. Ndiyo, mkono wako nyosha, tenda Bwana, fanya uyapendayo Mungu. Ndiyo, litende kusudi lako, maana hakuna wa kuzuia, wala si maombi ya kuzuia, ni maombi ya kujua na kujipanga. Mungu, katika majira yako Baba, kama unavyotusemesha we Baba, tuwe watu wa kutambua majira ya kuingiliwa kwetu, majira ya kupigwa kwetu, majira ya kuadhibiwa kwetu, kwa sababu ya kiburi na moyo wa ukaidi na kujiinua na uasi wetu na uzinzi wetu na uchawi wetu. Tujue muda wa kupigwa, muda wa kisasi chako Mungu. Ndicho unachotaka tujue. Ukomeshe kiburi cha mwanadamu na moyo wa ukaidi uliyejaa maneno mabaya yasiyofaa kwako Mungu. Rimosaka zionekane Baba, zionekane, zionekane Mungu, njia zako za kweli zionekane kwa Watanzania, wakakuogope, wakakuheshimu, wakakuabudu, kuwa hakuna mwingine. Hizo takataka walizoshikilia zikawe makapi, zikawe majivu, mahali pa moto wako Mungu. Ninakuita Baba, ninakuita Mfalme, uliyeinulika, uliyeinua vyote na kuviumba kwa uwezo wako na kuvifanya vile vinyonge. Mungu wangu na Baba, kwa neema yako na nguvu, kwa uwezo wako Baba, Mungu wa matendo makuu, Mungu uliye hai, uliye hai, mwenye tamko ya tangazo juu ya Tanzania kutubu kwako Yesu, ikathibitike na kuonekana kama ulivyokusudia, ikawa likatokee hilo. E Mungu, likaonekane machoni pa watu, machoni pa wanadamu, wakaelewe, wakatambue wewe si mwanadamu. Ukisema umesema, ukisema ndio, hakuna wa kupinga. Ukisema sio, hakuna kusema ndio. Wewe ndiye Mungu ambaye vyote vyote ni mali yako, ni mali yako, ni mali yako Bwana. Vya Tanzania yote ni vya kwako Yesu. Haijalishi wangapi hawajui, lakini ni vya kwako. Ndivyo ulivyo, ripapapapapa, ndivyo ulivyo, ripapapapapa. Wewe ndiye mwenye mamlaka yote duniani na mbinguni. Ni wewe Bwana Yesu uliye mtawala wa taifa lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haijalishi hawataki, wamegoma kutubu, lakini bado Yesu ni Bwana, bado wewe ni Bwana, Bado wewe ndio mwenye mali, bado wewe Yesu ni mtawala. Itamasakataliabo itarabasakataliabos. Haijalishi sanamu imeinuka, haijalishi kuzimu kumeinuka na uongo, lakini mkono wako sio mfupi, mkono wako sio mfupi. Yesu jemedari, wewe si mwanadamu, haushindani na mwanadamu na wala hautashindana na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni nyama, mwanadamu ni kiwiliwili. Wewe sio nyama, hautashindana na mwanadamu kamwe. Litarabasaka litarabasakataliba, litatimia neno lako la kinywa chako, la mizimu na miungu litaanguka, watajificha wale miungu wakati wa hukumu yako, watakaa mbali, kwa sababu wewe ndio mhukumu wa haki na mhukumu wa kweli ni wewe Bwana, uwahukumuye makabila yote ya duniani, unahukumu kwa haki. E Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, hukumu yako ni ya haki, hukumu zako ni za kweli. Unapohukumu unahukumu haki, unapohukumu hauhukumu kwa kufuata maneno ya mtu, hauhukumu kwa kupendelea, unahukumu sawasawa na njia zao, sawasawa na matendo yao. Popote ulipohukumu, ulihukumu haki. Ndio, ndio, wakujue mataifa, wakujue makabila, wakujue Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Watanzania wakujue, Wanyamwezi wakujue, Wakigoma wakujue, Wabena wakujue, Wachaga wakujue, oh, Wamasai wakujue, Wandali wakujue, Wagogo wakujue. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Wakujue, wakujue, Wasambaa wakujue. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Ndio, ndio, Wamanyema wakujue, Wazaramo wakujue, Wahaya wakujue, Wasukuma wakujue, Wanyakyusa wakujue. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Wapogoro wakujue, Yesu ni Bwana. Wanang'ati wakujue, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Tanzania ikujue, Tanzania ikujue, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, usiyebadilika, usiyeshindwa, usiyolegea, usiyochoka. Rapapapapapa, rapapapapapa, dunia ikujue wewe ndiye Bwana na Mwokozi, wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Yesu, dunia ikujue kwa sababu zako ni za haki na kweli. Ramokosekitalibos. Omboleza hata kunong'ona. Kanisa, omboleza, usinong'one. Mpazie sauti Mungu wako, acha kunong'ona. Watoto omba, acha kuzurura. Watoto muombe Bwana.
Wamama, lia mbele za uso wa Bwana. Kinachokuja juu ya uzao wako ni kibaya. Kanisa, omboleza mbele za Bwana. Tanzania inakwenda kupatwa na jambo baya ambalo halijawahi kutokea, linakwenda kutokea katika wakati huu tulionao. Mlilie Bwana, mlilie Bwana Mungu wa matendo makuu. Yamkini ukasalimika na wanao. Wa baba, omba mbele za Bwana. Taifa linakwenda kuangamia kwa dhambi na uchafu na uzinzi na uchawi na ibada za sanamu na miungu yote ya Tanzania inakwenda kuhukumiwa, kwa sababu neno la Bwana limefika, limefika Tanzania. Tutubu na kuomboleza kwa Yesu Mwana wa Mungu mwenye amri duniani ya kusamehe dhambi. Yesu mwana wa Adamu ndiye mwenye amri peke yake Tanzania kusamehewa dhambi zake. Ni Yesu Mwokozi, ni Yesu aliye hai, ni Yesu aliye wa shina la Daudi. Yesu peke yake ndiye mwenye msamaha wa Tanzania. Omba, omba, kanisa omba, tumwombe Bwana, yamkini tukanusurika. Hakuna ajuaye, hakuna ajuaye. Hasira za Bwana zimemwagwa juu ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hasira za Bwana, hasira ya Bwana Yesu imefika Tanzania. Tanzania imekasirikiwa na Bwana. Omboleza, omboleza, wanadamu, omboleza. Taifa liko vibaya. Tanzania omboleza, omboleza, mwanamke omboleza, mwanaume omboleza, kiongozi omboleza, watawala omboleza, omboleza. Taifa linakwenda kuangamia la Tanzania kwa sababu ya mzigo wa dhambi yake ambao umeilemea. Tayari hukumu imepita. Vikatalia masakaribo vitarapapapapapapa rapapapapapapapa rapapapapapapapapa rapakasakataliaposi matoria pasiabo matoribos rapapapapapa kariabo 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 sakariabo mandorobobo itarababababa osakaraposake. Wainame waungwana kwa watumwa mbele zako Bwana Mungu wa majeshi, wakulilie wanawake kwa wanaume mbele zako Yesu, na tuomboleze, na iomboleze nchi, na iomboleze nchi ya Tanzania. Msiba wa nchi mkubwa umetufikia, kilio na maombolezo yametufikia Tanzania. Hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna mwingine. Tanzania lia, Tanzania lia, Tanzania lia, omboleza Tanzania, omboleza Tanzania, omboleza Tanzania, mwelilie Bwana Yesu alia.
Posiki. Rapakoseketariaposi. Ropokosarabosaka. Mandoroposa. Rapakosi. Ritariapo. Matariabo. Ritariapasaka. Maripos. Matoribos. Rapapapapapapa. Rapapapapapapa. Kimeangamia. Kiko vibaya. Ripako ripasita riapasi. Rapapapapapapapa. Mataripa santariabo. Tanzania, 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 Tanzania. Sikie Bwana, wasikie Bwana. Itamasaka. Nchi msikie Bwana, sikia neno la Bwana. Kwa Yesu. Nchi, achana na ukaidi wako. Nchi, achana na miungu yako miongo. Unadanganywa. Tanzania umedanganywa. Tanzania umedanganywa na miungu yako na sanamu zako, umedanganywa. Unakwenda utumwani, unakwenda kuangamia. Tanzania, ole wako. Tanzania, ole wako. Achana na sanamu, achana na nyota na mwezi, achana na miungu yako, achana na kiburi, achana na uchawi na uzinzi na ushirikina. Ibada zako za sanamu zimekuangamiza. Huo ni ubatili na uongo. Tanzania, tubu kwa Yesu. Tanzania, tubu kwa Yesu Kristo. Tanzania, tubu kwa Yesu. Dhambi zako zimefika mbele za Mungu wako. Dhambi zako Tanzania zimefika kwenye kiti cha enzi cha aliyekuumba. Hauna njia nyingine Tanzania, una njia mbili tena. Njia yako ni Yesu. Tanzania una njia nyingine, kuna Mungu mwingine Tanzania atakayekutetea na msiba wako. Oh, njia yako ni Yesu, msaada wako ni Yesu. Tanzania, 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 msaada wako ni Yesu. Tanzania, msiba wako mkubwa umekuja, msiba wako Tanzania umeingia, umeingia nyumbani mwako, umeingia moyoni mwako. Tanzania, omba. Rapasaka, omba, omba. Rapapapapa. Umedanganywa Tanzania kwa muda mrefu, umekuwa mwasi. Tanzania, umemuasi Mungu wako. Ametoa agizo upate kutubu, wewe umekaidi, wewe umekaidi. Tanzania, ole wako, utakwenda wapi? Ole wako, maana msiba wako umeingia, umeingia kwenye nyumba yako Tanzania, hauna pa kwenda.
Hauna pa kutokea. Umepewa onyo, utubu kwa maombi, umekataa, umekaidi, umekaidi. Tanzania unakwenda wapi? Tanzania unaenda wapi? Nchi unaenda wapi? Nchi unakwenda wapi? Msiba wako, msiba wako ni mkubwa, hauchukuliki. Msiba wako, nani atakufariji? Nani atakufariji Tanzania? Hauna mwingine wa kukufariji, hauna mwingine, ni maombi yako. Jifungie ndani na watoto wako, ulie mbele za Yesu akusaidie. Tanzania, jifungie ndani na watoto wako na watu wako, lilia uovu wako, ililie dhambi yako, itubie dhambi yako kwa Yesu akusamehe maovu yako. Yesu Kristo. Rapata rapasi. Rapapapapapa. Tunaenda kwa nani Bwana? Yesu, ukitukataa wewe, tunaenda kwa nani? Ukitupiga wewe, nani anatuponya? Yesu, nani anatuponya tukihukumiwa na wewe? Yesu, Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ukitoa adhabu wewe, nani wa kutusamehe? Nani wa kuturehemu? Nani? Ni nani wa kutupatanisha? Ni nani wa kutufutia hatia yetu? Yesu, ni nani? Ni nani atakaye tusamehe? Ni nani atakayesimama mahali palipobomoka? Ritatatata. Matarapasaka. Omba, paza sauti yako, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Yesu Kristo, mwite Bwana wa mabwana. Yes, hauna mbadala, huna mbadala. Usipoiponya nchi Bwana, wailindayo wanakesha bure. Usipoulinda mji wetu, aulindaye anakesha bure. Usipoilinda Tanzania, wanaolinda wanakesha bure. Yesu, usipoisamehe Tanzania, hakuna wa kuisamehe. Wengine wote ni waongo, wengine wote ni matapeli. E Bwana, tunaponaje? Rapapapapapa. Rapapapapapapa. Rapapapapapapa. Kitarapasantariabasiki. Ripapapapapapapa.
Nishike mkono wako Bwana, nishike mkono wako Bwana, nisizame Bwana katika gharika.
Turehemu Bwana, turehemu na hilo tukio. Ni kweli tuko vibaya,
Sayari ya mbingu hayasafi, hasira yako ipo juu vita
turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu Baba.
vile ulivyofanya
Tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Tutaenda kwa nani? Hatuna mwingine.
Hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna mwingine.
Yako ikatupa Bwana, tembee juu ya chao cha Bwana kwa kuume
Ni kweli uvundo wa dhambi zetu umekufikia mbinguni kwenye makao yako.
muhuri piga muhuri wako, muhuri wako,
Uvundo wa uovu wetu na wakuu wetu na wababa na wamama na vijana na watoto umekufikia.
muhuri yako yote ghadhabu
Uovu wetu umefika mbele zako. Mungu wa wote wenye mwili, umekufikia. Uovu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umefika mbele zako. E Bwana, e Mungu wa kweli, wa pekee, uliye hai, umeijua Tanzania tuna hatia ya uovu wa uharibifu na ibada za sanamu na uchawi na ibada za miungu za nyoka za sanamu. Baba, Baba, hatuna mwingine wa kuiponya Tanzania. Mungu ni wewe, wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo ni wewe wa kuiponya Tanzania na kila kisichofaa. Bwana, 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 tuko vibaya, tuko vibaya, tuko vibaya. Ukaidi, ukaidi wetu unatupeleka mahali pabaya. Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Anatazama Bwana
wewe ni Mungu.
mbali Bwana, wapi anatokea
Tusikie, tusikie Bwana,
kwa neema yako na
tusikie Bwana.
damu yako
Yesu,
takasa Bwana Yesu, takasa macho yetu, takasa Bwana Yesu, takasa Bwana Yesu.
tusikie,
Bwana Yesu, nahitaji Bwana
tusikie Bwana, tusikie Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu. Yesu, Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, mkono wako. Yesu, katika ajili yangu Baba, onekana mfalme Bwana, mwamba wa miamba, jemedari Yesu. Yesu, asante. Amen. Tukusanyike. Bwana asifiwe. Kuna vyombo Mungu anavitumia ambavyo hatuko navyo hapa, lakini vinafanya kazi pamoja na sisi hapa. Bwana asifiwe. Vinahitaji na vyenyewe.
Sio kiungo kimoja. Bwana asifiwe. Una viungo vingi, na ndio maana unaona tumefika hapa tulipofika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna viungo ambavyo ni kwa ajili ya mahali hapa na vyenyewe vinahitaji tuviombee, kwa sababu huwa vinafanya kazi pamoja na sisi na vimemtumikia Mungu na vimeendelea kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe ni shahidi, vingine huwa vinafika mpaka hapa unaviona, lakini sio vya hapa. Bwana asifiwe. Vile vyote ni viungo vya mwili wa Yesu, lakini kuna wakati vinahitaji tuviombee ili kazi ya Bwana ifanyike kwa kiwango. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumetuma video mtandaoni kwa hivyo viungo kwa ajili ya hapa, ili Bwana Yesu avitumie viungo vyake. Nimetuma ile video leo, kwa ipo kwenye chaneli yetu inahusu huduma ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukienda mtandaoni ukiandika tu lile neno la chaneli yetu utaona, na wewe unayeangalia utaona hiyo video tumeituma, tumeeleza uhitaji wa mahali hapa. Bwana asifiwe, ambao ni wa muhimu na ni wa maana kufanyika. Sasa tuko katika hali ya maombi, hatuwezi kukaa kimya. Ni lazima tuinue hilo wazo la Bwana alilosema tufanye hivyo, wale ambao ni viungo vya mwili wake popote walipo, awakumbushe na kuwatumia yale ambayo ni mahitaji hapa yafanyike na kutendeka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hili ndio ombi letu la mwisho. Naomba ili tutaomba tukiwa tumesimama, tusimame wote tuliombee. Ni Bwana ndio aliyetoa agizo hilo kwamba nitume hiyo video huko mtandaoni kwa ajili ya kazi yake. Bwana asifiwe. Na yeye ana viungo, ana watumishi huko, atawatumia kwa namna yake. Kwa hiyo sasa tuombee hii video yani ifike, wafikie na Bwana waongoze hao watu wake kama alivyowatumia awatumie na tena. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Bwana tuiombee video. Baba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tunakushukuru kwa sababu ya pendo lako na ukuu wako.
Tazama, asante kwa mwaliko Bwana Yesu
Wewe unawatumia watu kama upendavyo mwenyewe.
yako
Hakuna mwanadamu anayekuchagua, bali wewe Bwana Yesu ndio unamchagua mwanadamu na kumtumia kama utakavyo.
kuja mbele zako Bwana, mtumishi wako fikisha kule na
Tunakuja kwako kwa lile wazo Bwana la tangazo letu katika mtandao wa channel yetu, kwa jina lako Yesu, kama lilivyofika na wengine wakasema amina.
pamoja na hayo Bwana, bali Bwana ukafungue milango Yesu Kristo
E Baba, najua litafika, litawakuta na wale wapya Mungu na wale wa zamani Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo.
nakuhitaji ukafungue Bwana Yesu uende onekana yote
Tikisa Bwana ufahamu wao kwa jina la Yesu.
yako
Sema nao Bwana rapasaka Mungu, ili kusudi lako lipate kufanikiwa, lipate kutimia, lipate kutendeka kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, mawazo mabaya angusha kwa jina la Yesu. Kila zuio angusha katika video hiyo katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, ruhusu kibali Ruhusu upenyo, ruhusu Bwana mafanikio, ruhusu kutimia, ili jina lako liinuliwe, ili utukufu wako kurudie, na sifa na shukurani na heshima na utukufu na mamlaka na utajiri vikurudie Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Baba, tunaiombea video hiyo iwe wakfu, iwakute wa mama, wa baba, vijana na wote wakupendao, wakaisapoti kwa utukufu wako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuseme amen. Basi tumalize ibada yetu kwa kumtolea Mungu wetu matoleo. Tumalize ibada yetu kwa matoleo. Tuipe tena namba 50. Yesu nakupenda umali yangu. Yesu nakupenda umali yangu, anasa na dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliniokoa, sasa nakupenda hivi sasa Yesu nakupenda sasa nakupenda Bwana Yesu nakupenda kuzidi pia, moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda mbele, uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda hivi sasa Yesu nakupenda sasa nakupenda Bwana Yesu nakupenda kuzidi pia. Ulipoangikwa msalabani, tusamehewe tulio dhambini. Taji ya miiba uliyoivaa, sasa nakupenda, nakupenda Yesu, sasa nakupenda, sasa nakupenda Bwana Yesu nakupenda kuzidi pia. Niwapo hai, niwapo maiti, kupendana nawe kamwe siachi. Hali za kifo zikinienea, sasa nakupenda, nakupenda Yesu, Bwana Yesu, haleluya, nakupenda kuzidi pia. Mawanda mazuri na masikani niyatazamapo huko mbinguni, tasema na taji nitakayovaa, sasa nakupenda, nakupenda Yesu, sasa nakupenda, sasa nakupenda Nakupenda kuzidi pia. Funika macho niombe. Uinuliwe Bwana mabwana, Mungu wa miungu, uliyekaa mahali pa juu palipoinuka, palipo juu sana kupita vimo vyote. Utukufu ukurudie wewe kwa sababu ya maombi haya na sauti zilizoomba kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya wenzao ambao unajua watakwenda kupotea wengi. E Baba, kwa kila mmoja sikia sauti yake na maombi yake. Mungu, tunaendelea Baba na maombi yetu, Mfalme. Hatuishii hapa, tunaendelea mbele. Tunaomba tuonekanie, utupe nguvu ya kusimama na kuendelea mbele. Tusaidie Baba, kwa neema hii uliyotupa tuitunze na kuilinda kama utuongozavyo mwenyewe kwa neno lako. Tunaomba tuwe waaminifu na wetu wa kweli katika neno lako na njia zetu. Kwa jina la Yesu naomba utuponye na kutubadilisha. Baba, watu wako wameleta na matoleo, ponya Baba mikono na sadaka zao, wabariki na kuwainua. E mfalme wetu na Mungu wetu uliye hai, tunapokwenda kutanyika Baba, tanyika na kila mmoja, ukitukumbuka kwenye mkesha, Mungu kutupigania na kutusemesha na kutulinda na kutuponya na kila kisichofaa. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru, tuseme amen.